Serikali imesema haitasita kuuvunja mkataba wa ujenzi wa mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda mkoani Tabora endapo wakandarasi waliopewa kazi hiyo wataonekana kusuasua kutekeleza mradi huo. Juma Kapipi anaripoti.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Injinia Isack Kamwelwe amelazimika kutembelea na kukagua utekelezaji wa mradi huo unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 600 ambao unatarajiwa kueneza huduma ya maji katika miji ya Igunga, Nzega, Uyui na Tabora mjini.
Here we have dozers for
Akiwa hapa katika kambi ya mkandarasi wa kampuni ya Mega Engineering ambaye anatekeleza sehemu ya mradi huo kutoka Solwa mkoani Shinyanga hadi Nzega mjini, Injinia Kamwelwe alipata fursa ya kukagua mitambo ya ujenzi wa mradi huo wa maji.
Nikasema ngoja nifanye ziara nikaangalia kwa nini hawa watu hawajaanza kazi. Sasa nimekuja hapa, huyu ni mkandarasi wa package ya kwanza ambaye anaunganisha maji kutoka Solwa anapeleka Nzega. Nimeshukuru kwamba ameshafanya mobilization.
Injinia Kamwelwe katika kusisitiza umuhimu wa mradi huo kutimiza lengo la serikali kuondolea adha kubwa ya upatikanaji wa huduma ya maji wananchi wake, akatoa onyo kali kwa wakandarasi hao watatu wanaotekeleza mradi huo kwa muda wa miezi 30 kutoka siku ya kutiliana saini mkataba wa ujenzi mwezi Mei mwaka huu.
Tukiona wanalegalega ndio nilikuwa nawaonya hapa. Wala hatupati tabu. Hatuhitaji kufanya manunuzi, tutavunja mkataba wake, tunamuuliza Mega kama anaweza, tunampa hiyo, anaendelea kutekeleza.
Eneo la Nzega ambalo limetambulishwa kama sehemu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huo ikifuatiwa na Nzega Tabora na kisha Nzega Igunga. Mradi unatarajiwa kusambaza huduma ya maji mita za ujazo zaidi ya 54,000 kwa siku na kufanya ongezeko la upatikanaji wa huduma ya maji kwa kiwango cha asilimia 100.
Mfano kwa mji wa Nzega tunapata maji kwa asilimia 65 kwa maana ya mji, lakini kwa yale maeneo ambayo yako vijijini yanapata maji kwa asilimia 40 kama na saba hivi. Lakini kwa wastani sasa ukichukulia mji pamoja na vijiji vilivyopo vinavyozunguka ule mji ni wastani wa asilimia kama 56. Kwa hiyo tukipata haya maji ya bomba la maji kutoka Ziwa Victoria pamoja
Hii ni kwamba katika siku za usoni na bajeti tulionayo tutaangalia namna pia ya kuongeza zaidi ya pale ambapo tutakuwa tumewekewa na mradi, kwa maana tanki litakapokaa sisi tutaangalia jitihada za kuongeza ile miundombinu at least tuweze kufikia malengo ya asilimia 85 ya upatikanaji wa maji vijijini.
Mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria hadi hapa mkoani Tabora ambayo serikali ya Tanzania imepata mkopo nafuu kutoka serikali ya India kupitia benki ya Exim. Makampuni ya wakandarasi wote watatu kutoka nchini India yanatarajiwa kukamilisha mradi huo ifikapo mwaka 2020. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.